Za Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko nyuma zilikubaliana taasisi zote za muungano kuwa na ofisi zao ndogo hapa Zanzibar.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kwamba serikali zote mbili Tanzania, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi ya Zanzibar, zitaendelea kujenga mazingira ya kuwapatia makazi bora wafanyakazi wa umma ili kuwapunguzia ukali wa maisha wanayokabiliana nayo kila siku. Amesema serikali hizo zinatambua wazi kuwa watumishi wa umma wanapopatiwa makazi bora ya kuishi, hata utekelezaji wa majukumu yao katika maeneo yao ya kazi unaimarika maradufu. Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo katika hafla ya ufunguzi wa nyumba za kuishi maafisa na askari wa uhamiaji hapo mtaa wa Ndugu Kitu Chake Chake kisiwani Pemba, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za kutimia miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Amesema ujenzi wa nyumba za watumishi nchini unatiliwa mkazo hasa wale wa idara ya uhamiaji ambao ni macho ya taifa, kwa vile muda wao wote wamekuwa wakiutumia kusimamia usalama wa taifa kwa kuwatambua na kuwagundua wageni wote wanaoingia nchini kinyume cha sheria na taratibu zilizowekwa. Balozi Seif amesema wapo baadhi ya watu hasa wale wenye asili ya Tanzania ambao tayari wameshaukataa na kubadilisha uraia wao, wamekuwa na tabia mbovu zinazowashawishi pia kujihusisha na masuala ya kisiasa, jambo ambalo anaelewa vyema kuwa wanavunja sheria na taratibu za nchi.
Lakini wanakuja huku, sawa, wewe ni Mzanzibari, lakini sasa hivi sio Mzanzibari tena, wala sio Mtanzania, ushausaliti Mtanzania. Unapokuja uje kwa heshima, hata kama una jamaa zako huku sawa, basi njoo kwa heshima. Lakini utakuta anakuja alafu anatukana viongozi, tena anatukana viongozi wetu hadharani. Hatutawasamehe hata kidogo, lakini hatutakubali hata siku moja watu kuingia nchini hapa kuja kutukana kwa mambo yetu wenyewe, maana sisi hatufanyi hivyo nchini mwao, na wale hawakubali na sisi kuwafanyia hivyo. Leo wewe Uingereza kule kwamba ukamtukane malkia watakuacha? Hatutakubali. Kwa hivyo naomba sana wahamiaji tuwe makini na hilo, kuhakikisha wanaoingia nchini mwetu ni watu wema, ni watu wanaotutakia sisi heri. Wanakuja watu wanaunda viji NGO humu, kumbe kazi yao kufanya mambo ya kutuvuruga vuruga chini kwa chini.
Mapema akitoa taarifa ya ujenzi wa nyumba hiyo ya makazi ya maafisa na askari wa uhamiaji Mtukitu Chake Chake Pemba, Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar Johari Masudi Sururu amesema ujenzi huo ni mwendeleo wa ustawishaji wa mazingira bora ya makazi ya watendaji wa jeshi hilo. Akitoa salamu katika hafla hiyo fupi, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani Tanzania, Meja Jenerali Projestus Rwegasira amesema idara ya uhamiaji imekuwa na mkakati wa muda mrefu katika azma yake ya kuimarisha mazingira bora ya jeshi hilo. Ujenzi wa jengo la makazi ya maafisa na askari wa uhamiaji Mtukitu Chake Chake kisiwani Pemba uliotekelezwa na kampuni ya kizalendo ya Quality Building chini ya mshauri mwelekezi mwingine mzalendo Sanki Consult ulipangwa kukamilika ndani ya kipindi cha wiki 52. Nikiripoti kutoka Chake Chake Pemba, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.